Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Nipo hapa kukujuza mengi ya kisiasa ambayo yanatokea hapa nchini ama yanaendelea. Lakini kabla ya yote nakukumbusha kuhusu PMBet kwamba una nafasi ya kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kwenye promotion kabambe ya Royal Win Plus, ambapo msimu mpya Harrier 15 zipo kwa ajili yako na zinaendelea kutolewa. Nafasi ni yako, shiriki kupitia tovuti ya pmbet.co.tz na ingia sehemu ya kasino ya mtandao, ambapo huko kuna michezo zaidi ya 5,000. Chagua mojawapo uwe sehemu ya familia ya washindi. Sasa nataka tuone mapokezi baada ya halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kutoa uamuzi wa wawakilishi wa chama hicho katika nafasi za kugombea ubunge kwenye majimbo mbalimbali nchini. Moja kati ya jina ambalo halikurejea licha ya kwamba alishinda katika kura za maoni ni Ummy Mwalimu, ambaye huyu amekuwa mbunge wa pale Tanga mjini. Sasa ameandika ujumbe mapokezi ya uamuzi huo. Ameandika ujumbe hapa, anasema alhamdulillah ala kulhal, nimepokea uamuzi wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ni NEC kwa moyo wa shukrani. Quran tukufu inatufundisha kuwa Allah ndiye mpangaji, alipangalo ni bora kwetu. Akasema alhamdulillah. Akasema ndugu zangu wana Tanga mjini, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuniamini kuwa mbunge wenu katika kipindi cha miaka 5, yani 2020 mpaka 2025. Nafurahi kuona kuwa utumishi wangu kwenu umewagusa wengi na umeacha alama kubwa za kimaendeleo katika jimbo letu. Asanteni kwa ushirikiano mzuri mlionipatia katika kipindi chote cha utumishi wangu. Kwa dhati ya moyo wangu ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wilaya ya Tanga kwa kunipa kura nyingi katika mchakato wa kura za maoni za kutafuta mgombea ubunge wa CCM katika jimbo letu Tanga mjini kwa kipindi cha 2025 2030. Mlinikopesha imani kubwa sana. Nitaienzi na kuithamini imani hii daima. Uamuzi wa vikao vya chama ni lazima uheshimiwe. Nampongeza ndugu Kasim Amali Mbaraka ama Makubeli kwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM Tanga mjini. Ninawaomba wanakimji wenzangu hususan wana CCM tumpokee na tumpe ushirikiano ili kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Rais Dr. Samia, mbunge Kasim Makubeli na madiwani katika kata zote 27 za jimbo la Tanga mjini. Anasema mwisho, ninawashukuru wote kwa salamu za heri, sala na dua zenu kwangu. Nimeuona upendo wenu wa dhati kabisa kwangu. Asanteni sana, Allah ni mkarimu. Akasema ndugu yenu Ummy Mwalimu. Huo ndio ujumbe wa Ummy Mwalimu. Licha ya matarajio ya wengi, huenda tungetarajia kuona asingekuwa na ukomavu wa kisiasa, angesikitika ama labda kungekuwa kuna maneno mengine, lakini kwa sababu ni kada mtiifu yeye, lakini pia amekomaa katika siasa, amepokea, lakini pia tunaona amemtakia kheri yule ambaye ameteuliwa na halmashauri kuu ya CCM NEC ya kuhakikisha kwamba anaiwakilisha bendera ya CCM katika jimbo la Tanga mjini. Comment za watu katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuchapisha chapisho hilo, nyingi wanampongeza, akiwemo huyu ni Jembe ni Jembe, anasema pongezi kwa kazi nzuri na utumishi ulioacha alama. You will always remain a star, akasema Odo Ummy, akaweka hashtag ukomavu na comment ni nyingi. Amen Odo, kila la heri. Huyo ni Malkia Karen, huyu msanii. Lakini pia mashabiki, wanachama mbalimbali na wadau wa mtandao wamemimina comment nyingi wakimtakia heri, lakini pia wengine kumpa pole, maana alikuwa ni moja kati ya washindi. Lakini kama alivyosema, kwa sababu ule kura za maoni si mchakato wa mwisho. Mchakato wa mwisho ni huu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kutoa mrejesho wa majina ya wawakilishi kulingana na chama kinavyoona kiende na sera gani. Nini maoni yako kulingana na hili? Basi shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.